Tumekuja kinyumbani zaidi, kikubwa ni kupiga story na mshikaji wetu baba, kama kawa mzuka. Sasa hapa nataka nielewe leo hii tunaipiga Big Boss au kuna nyingine mpya inakuja?
Ah, hivi Big Boss basi pasua kichwa hapo yenyewe inaruka kwenye Vivowood, lakini pia tunatoa Big Boss. Kwa hiyo hapo tunashoot Big Boss.
Okay. Yeah, Big Boss ina timu ya watu wangapi hadi tukiona kwenye YouTube, kwenye kazi zako, huwa una idadi ya watu wangapi nyuma yake?
Sasa hapo unazungumzia production. Yes. Production nadhani ni hawa. Au kuna mwingine kama Misiga. Production ni hawa.
Kila mmoja na kazi yake hapo.
Kila mmoja na kazi yake. Nadhani ukiwazungusha nyuma unaona majina yao.
Ah, kuna majina, okay. Huyu ana reflector.
Huyu ni editor.
Okay.
Ameamua tunaye aje angalie wala upaya sio utamaliza kazi zake.
Ah. Hii ni Batani, leo niko na mwanangu, tutapiga story nyingi kuhusiana na Batani. Kama unavyoona, like anayeshutiwa ni yule, twenzetu muonyeshe pale
And action.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
moja moja. Kuna sound engineer hapa, kuna director. Hebu tupangie sawa, tutaenda kuangalia nyuma, lakini tu kwa faida ya wanaotutazama pia, hebu tuanze kumtambulisha moja moja hapo ili tuwe.
P.
Okay.
P. Lakini huyu ni editor hapa, kama nilivyokuambia amekuja like kuangalia kwa sababu amemaliza kazi zake. Huyu ni director. Lakini yule pale ni sound engineer. Huyo wewe ndio mgeuka nyuma.
Hebu Juma tusome huyu sound engineer, huyu mtu wa crew, huyu photographer. Okay. All right, okay. Mtu wa script. Okay. Baadhi ya series zako kuna zingine zinaishia 17 episode na zingine zinakuwa zina season 1, season 2. Big Boss hii ni season 1, si ndio?
No, this is
Hii season 2. Season 1 ilikuwa ina episode ngapi na hii tunamaliza na episode ngapi?
season 1. Season 1 ilikuwa na episode 13.
Okay.
Lakini hii hatujajua hii itakuwa na episode ngapi.
Okay.
Tutaangalia na mapokezi ya watu watakapopokea ndipo tutakapoileta, lakini tutaleta ndefu sana. Huwa hii series huwa sipendi kuzileta zikiwa ndefu sana, napenda kuzileta episode chache tu.
Lakini kuna moja kati ya series yako ilifika mpaka episode 50.
Ilikuwa ni sketch.
Na ilikuwaje hadi ukafikisha kwenye idadi hizo?
Watu waliipenda, Uswahilini ilikuwa inafanya vizuri, kwa hiyo nikaona nisiache tu kwa sababu nimewakatili.
Okay. Okay. Kwa hiyo ikitokea ikapendwa na hii Big Boss tunafika kwenye 50.
Asifikirie hivyo, tutaona. Unajua iende irudi ni biashara. So tunaangalia hii biashara inatupa faida kiasi gani, tunanufaika nini. Maana hata ya kuifunga hii Big Boss mwanzoni tulitaka tunapoileta ije kwa ukubwa pia kabla haijaisha radha. Kwa hiyo itafika wakati ambao tunaona sasa tuistopishe hii season 2, tutakuja kuileta baada ya miaka 4 mbele au 5 ndio tutaileta. Kwa sababu hapa imetumia miaka 3 ndio imerudi tena. Na nadhani unaweza kuona mapokezi yake jinsi yalivyo makubwa.
Okay. Mimi napendaga sana kuwa mchokozi kwenye maswali yangu. Idadi ni kubwa sana ya watu ambao unafanya nao kazi. Hawa ni watu wa crew tu. Ukiplus na waigizaji inakuwa more than hawa yani, si ndio? Hakuna malalamishi yoyote ambayo yanatokea kwenye kazi zetu. Kwa maana ya kwenye malipo, una idadi kubwa ya watu wengi sana, na sehemu pekee ambao wanategemea source of income ni YouTube. YouTube inakuwezesha kufanya malipo ya watu wote na wasilalamike hata kidogo.
Sasa kinachotokea ni kwamba tuna watu wengi, si hawa tu, na wasanii kama ulivyosema, na source income ni YouTube. Tunaweza kuwalipa. Unajua kwa nini tunaweza kuwalipa? Sisi ni watoto maskini. Kwa hiyo tunakaa na tuna bageni, bwana, hii utafanya kwa kiasi gani, kwa kiasi fulani. Tunafanya the way mtu anavoona yeye hicho kiasi kinamfaa na anaweza kufanya, basi ndio pesa tunayompa. Kwa kila mtu analipa kwa kiwango chake, kwa kiasi chake.
Kuna watu wanalipwa mpaka 50,000 hapa.
Na pana ungekuwa na watu wa 50,000 hapa, nadhani hata ungeangalia mavazi angekujulisha. Hii ni location ya kwanza. Sisi hii ni kambi ya kwanza YouTube. Na wasanii ukiangalia kambi yao ilipo, wapo mtaa fulani mbele. Wakati mmekuja wao ndo walikuwa wameenda kupata access. Unaona mmepishana. Kwa hiyo hamna kambi hapa maeneo haya ya YouTube yoyote hapa. Sasa ku afford gharama yake sio mchezo. Kodi ya nyumba huku unalipia nyumba nzima milioni.
700,000. Kwa hiyo unaweza kuona tu sasa tukawa tuna kodi nyumba kiasi hiki, alafu tukawa tunatoana kinyongo.
Lakini kuna baadhi ya watu kwenye crew na kwenye production, kwa maana ya wasanii, kuna watu wanalipwa zaidi ya milioni.
Sijui, sitaki kuzungumzia sana kuhusu viasi vya watu hulipwa, lakini tunalipana hivyo hivyo, maisha ya kusogea mbele.
Okay. Na kwa mfano kama hii Big Boss, mwandishi wa story ni wewe, script writer ni wewe, au wewe unakuwa unawapa watu ma deals wanakutengenezea ma story hizo script na wewe unakuja kufanya kama?
Na natunga tu, lakini script nini anaandikaga huyu Kiulizo.
Okay. Na wakati tunaandika Big Boss, nini ambacho tulikuwa tunakifikiria zaidi? Maisha yetu yale yale ya kila siku.
Ni maisha ya kila siku. Unajua Big Boss ni watu wanaishi haya maisha. Kuna watu wanapitia haya maisha. Kuna watu wapo kweli kwenye hivyo vyama, sio kwamba ni drama, ni story tu ya kufikirika, ni kweli.
Kwa hiyo
Tukaamua tuiwasilishe kwenye jamii. Kwa mfano, kuna hili swala unakuta mtoto mdogo hajafika hata balehe miaka 7 6 amefanyiwa ukatili wa kijinsia na watu hawaelewagi kwa nini watu wanafanya hivyo, wanakuwa wanatafuta watu na nini, lakini wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya imani za kishirikina, wanaambiwa kufanya hivyo wanapata pesa. So na sisi vitu kama hivyo tunavijumuisha, si unanielewa? Kuna watu wengine wanaharibikiwa, vijana wanakuwa kidole juu, yoyote ni kwa sababu ya kutaka pesa. Kwa hiyo vitu kama hivyo si pia tumevijumuisha.
okay.
Ni funzo.
Na nini unazingatia wakati unaandika story zako? Kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao series zako zinafuatiliwa kinoma, yani kinoma. Yani kuna mastaa tunawapata YouTube na kuna mastaa tunawapata kwenye TV. Wewe ni moja kati ya watu ambao umewatoa mastaa wengi sana YouTube bila kutumia TV yoyote. Nini unatumia vigezo gani kwamba hii ni story nzuri, hii sio nzuri, au nitawagusa hapa hapa siwagusi?
Kwanza kabisa dunia inabadilika. Unajua, tunakumbuka kipindi cha miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wakina Kanumba, wakina Lei kwenye CD hizi vibanda vya library mitandaoni, library kwenye nini hizi mitaani ilikuwa ni sana. Ikaja ikapotea ile hali. Baada ya kupotea ile hali, kukawa watu wanaenda tu kwenye series za TV basi, series za TV basi, lakini mtaani walikosa chakula cha kukila, na maanisha chakula cha movie, hata movie za kuzitazama. Baada ya kuanza kuleta hizi movie, mimi unakumbuka, kama unakumbuka kipindi ambacho mimi naanza kulikuwa hamna anayefanya hizi. So wakati naanza kufanya watu wakawa wanapenda zaidi, yani unakuta zile zina downloadiwa kwenye YouTube, wanaigiza kwenye library, zinasambaa mtaani
Muda mwingine tunaziona mpaka kwenye magari ya mikoani, mabasi.
sana, kwenye magari, mabasi. Kwa unakuta msanii ukiwa unamfanyisha ni ghafla tu anakuwa star.
Yeah, sure.
Kiasi kwamba hapa tunakuja, mimi nilikuwa niko na Kiulizo, watu wanamshangilia Kiulizo baada ya kusema
Kiulizo kaenda kinoma.
hey, Kiulizo, Kiulizo. Ronaldo alikuwa amekaa pale.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani ambapo watu wanatazama hizi kazi.
Yeah, sure.
Kuna watu wanashindwa kuamka akili zao, haswa hawa bongo movie wengine ambao wamelaza akili zao kwenye TV. Dunia inabadilika na wakubali hayo mabadiliko. Sasa hivi YouTube inatazamwa zaidi ya TV. Pale hicho.
Okay.
Tuna wakina ma Mr Beast, mabilionea, tuna wakina Maisha Speed, wana pesa mbaya. Ni kwa ajili tu ya mtandao wa YouTube.
Yeah, sure.
Yeah, so ni wakati wao nao kuingia huku pia wazalisha mastaa wapya. Nikwambia kitu bro, kati ya TV na YouTube tukiuliza wapi sasa hivi kuna mastaa wengi, YouTube kuna mastaa wengi.
Na YouTube. Sure.
Na YouTube TV mimi nasema hakuna star. Kwa nini hakuna star? Tunaweza tukamtoa star wa TV tukampeleka Mbagala, hakuna anayemjua.
Yeah, sure.
Lakini tukimchukua star wa YouTube unampeleka wewe, kiasi kwamba hata wewe hukumdhania kama anaweza kujaza hivi.
Kweli.
Kwa hiyo dunia imeshabadilika na imehamia YouTube. Kwa hiyo mtu akiwa YouTube kuwa star ni kama kucheza.
Lakini kuna we safari yako imeanza muda mrefu sana. Kuna baadhi umewatoa ambao ulikuwa uko nao sasa hivi hauko nao, na kuna baadhi ambao uko nao watu wameona, kuna baadhi ya tamthilia ambazo za TV zimeonea kupitia kwako, wakawapa michongo kwenye TV. Ishawahi kutokea hiyo situation?
Wengine wanapata michongo hivyo wanafanya, lakini wengine hatuko nao. Kwa sababu gani? Mimi nafanya na watu hapa na mimi na channel kubwa na kipato changu ninachoingiza, naweza nikamlipa mtu mshahara wa kiasi fulani, lakini mwisho wa siku tunawapa fursa afungue channel, kwa sababu kama mtu anafungua channel anakuwa anatengeneza pesa yake, atakuja ataajiri vijana wenzake, na yeye atakuwa anatoa ajira kwa watu wengine.
Ni
Na hiyo ndo sababu mtu tunapoona amefikia level sasa, tunaona wewe unaweza kujitegemea, kwambia sasa nenda deal na watu zako, tutakuita kama tunakuona una uhitaji kwenye series yetu.
Lakini haipo kiugomvi, haipo kinini, na ndio maana unaona kuna baadhi ya watu siko nao, hawaoni hapa, lakini kwenye kazi zangu unawaona.
Okay. Noma sana, noma sana. Na hii ni season 2, si ndio? Mara nyingi season 1, kwa mfano season 1 ilichukua muda gani? Tulipiga mwaka mzima, miezi 6, miezi 2, mwezi mmoja?
I think ilikuwa ni kama miezi 6 tu hii.
Season 1.
6 months ikawa imeisha season 1.
Season 2?
Season 2 bado hatujui kiukweli. Tunaangalia na upepo pia utakavyoenda, lakini hatuileti kwa muda mrefu, kwa hiyo itakuwa na episode kadhaa ndani ya muda mchache na itakuwa imeisha. Hii ni story plan, inahitaji mambo mengi. So story ya kurefusha iende.
Na mara nyingi unakuwa comfortable ukifanya miezi 6 kwa season 1 au season 2 au ukifanya miezi 3 au mwaka?
It depend. Kwa mfano kwenye Snake Boy ya kwanza nilifanya ndani ya miezi 8 season 1. Season 2 nikaja kuifanya ndani ya miezi 11.
Okay.
Kwenye Sikitu nimefanya ndani ya miezi 7. Kuna My Daughter nimefanya ndani ya miezi 3. Kwa mimi naangalia biashara. So haiwezekani kila ninapofanya napata hasara afu nikaendelea kupata.
Sure. Wewe ni moja kati ya YouTube channel yako ni kubwa sana. Ina one subscriber 1.9, si ndio? Kama hicho. Yes. Kuna wasanii wa Bongo Flava hawajafika huko. Tukipiga wasanii 10 wakubwa, tuseme tuweke na watu wengine wowote, na wewe lazima uwekwe. Nini hasa ambacho umeona umewazidi wasanii wa Bongo Flava ili hali wao wanatoa miziki kila siku, alafu wewe baada ya miezi 6, miezi 3, miezi 2, lakini subscriber umewazidi? Nini ambacho unaona kimesababisha hadi ikupelekee wewe wazidi hivyo wakati wao kila siku wanatoa kazi zao?
Kwanza narudia kama nilivyosema hapo awali, movie zinatazamwa sana kiukweli. Sasa hivi ukiingia mtaani watu, ndio maana kuna ma YouTuber wengi. Yani mimi niliwahi kuzungumza kauli ya mabilioni, basi tangu hapo wakaibukaga ma producer kibao. Sasa unaweza kuona kuna producer wengi sana na wanampatia vipato, lakini pia YouTube inawafanya watu wawe hiti zaidi mitaani. Kwa hiyo kule kuwa hiti ndo kunasababisha hata kuweza kuingiza subscriber wengi, kwa sababu mtu alikuona, alienda library akaulizia, akaambia bado haijatoka, alienda kusearch jina lako YouTube, anakuja anaikuta kazi. Inasababisha kuweza kupata subscriber wengi kiwa zile, kwa sababu sasa hivi kiuhalisia movies zinatazama, mimi naweza kusema kuliko muziki. Yaani movies zinatazamwa sana, yani sana, si kwa sababu ndo kwa sababu nafanya kazi kwenye wabana
Kwa jicho pia kwa movie.
na hivyo, lakini inatazama sana.
Best Friend ni moja kati ya series ambazo kuanzia episode ya kwanza mpaka ya tano zote zina millions, above million. Na umetoa episode 5 tu. Kwa jinsi ambavyo mimi nimeingia kwenye akaunti yako nikakagua episode 5 tu. Kwa akili yangu mimi ya kawaida kibiashara nasema ndo moja kati ya tamthilia zako ambazo zinafanya vizuri. Why tuliona Best Friend tutoe episode 5?
Mimi nilifikiria ile story kwa episode 5. Kama ningetaka kuiongeza singekuwa vile. Kwa maana ningeiharibu sasa kwa ajili ya maslahi ya kupata pesa zaidi. Lakini nilitaka kutengeneza kitu kikali, na ndio maana ukiangalia ile episode unaiona kabisa ni kali, yani kila angle ni kali. Na ndio maana imekuwa tuna episode chache. Watu wengi walidai ongeza ongeza, lakini ningeongeza ningeiharibu ile tamthilia. Kwa hiyo nilihitaji niishie pale. Kwa niliishia pale.
Sure. Mimi ukiniambia star mwenzako kwenye Best Friend, ukiniuliza mimi nimeanza kumjulia wapi, nimeanza kumjulia kwako. Mara nyingi wewe ukiwa unatengeneza hii tamthilia zako, movie zako, kuna audition unaifanya kwa maana ya kuna mchakato fulani wa huyu atakuwa star, huyu atakuwa star, huyu atacheza scene hii, au kwamba kwa sababu nina timu ya watu wengi bwana, wewe utacheza sababu wewe mwanangu. Kuna vigezo gani huwa unatumia mara nyingi kumweka mtu awe star, main character? Yes.
Kuna namna ambavyo huwa tunafanya. Huwa tunatangaza Instagram pia kutaka cast, kama tunaona tunahitaji cast alafu haipo, lakini pia tunakuaga na watu hapa wapo kwa muda mrefu. Yani kama tuna target na mtu huyu tunataka tumpeleke, basi anakuaga yuko tu kwa muda mwingi kwanza. Tunamwangalia like nidhamu, tabia na nini. Unajua tushafanya kazi na watu wengi sana, lakini mwisho wa siku anaishia kujishindanisha, kututukana mtandaoni. Kwa hiyo inakuwa ni jao. Kwa hiyo lazima tuangalie pia nidhamu ya mtu na nini. Pia anakuwepo kwanza, yupo, tunamwangalia, tukiona okay, sasa wakati wake aende, tunampa nafasi.
Okay.
Clam, wapi ambapo wewe ulianza kumfuatilia ile deeply, umeshaelewa? Nitasema kwenye Snake Boy, ingawa Instagram nilikuwa nakufuatilia pia. Imefika mpaka kipindi nenda nyumbani kwa bi mkubwa nakuta naangalia Snake Boy. Yaani anakwambia mama, mstoe hiyo wekeni. Umeshaelewa? Muda mwingine anakwambia bwana nitumie la bando bwana niangalie, umeshaelewa? Baada ya kuitoa kumaliza Snake Boy ukasema bwana hii ndo final. Malalamiko mengi ya mashabiki zako walikuwa wanakuambia nini kupitia Snake Boy series?
Season 1, season 2.
Season 1, season 1 si nimekuja kujibu season 2. Baada bwana saba tumemaliza season 2. Tumefunga.
Watu walikuwa wanataka tuendelee. Unajua watu wanatamani tu uendelee, watu wakipenda kitu. Kwa hiyo walikuwa wanadai tu lete tena, mbona umewahi kumaliza na nini? Lakini sisi tunaangalia pia kutengeneza kazi nzuri kwa zile. Watu walikuwa wanatamani hata kitu tumalize, watu wengine mbona mmemaliza vibaya? Lakini sasa wewe unataka tumalizeje yani? Unataka tuendelee tu tunaenda du, huyu kaenda huko, huyu kaenda huko. Hapana, sorry.
Okay. Nataka nizisome hapo kwa sababu ili tuziorodheshe vizuri. Best Friend ilikuwa na episode 5 season 1. Mistake ilikuwa na episode 7 season 1. Snake Boy ilikuwa na season 2, lakini season ya mwisho season 1 ilikuwa na 36. Hii ni season 2 ilikuwa na 36. Lakini baada ya hapo kuna movie ulitoa Magic Ring, lakini pia ukatoa Sex Photo, umeona? I Love You My Teacher ina episode 5 season 1, My Daughter ina season 1 ina episode 17, alafu Sikitu ina episode 50. Alafu hapa tupo kwenye Big Boss. Ukiangalia hizi zote Sikitu ndo na episode nyingi.
Yeah. Sasa hapa na mimi nataka kujibu kitu. Kitu sisi tulishoot tukaenda kushoot South Africa.
Okay.
Kwa pia kibiashara tusingewahi kuifunga, tulitaka baadhi ya pesa ambazo tumeziwekeza ziweze kurudi. Ile budget ambayo tumeitumia kidogo iweze kurudi. Ndio maana unaweza kuiona ina episode nyingi.
Okay.
Yeah.
Lakini ishawahi kutokea kwenye hizi series zako hizi ukapiga budget ikavuka mpaka kwenye episode za mastaa kubwa kwenye hizo TV unazofanya kazi series?
Mimi sijaona star mkubwa kunizidi kwenye swala la movie sasa hivi. Yaani ukizungumzia swala la movie sasa unamzungumzia Clam.
Okay.
Kwa hiyo sijaona star mkubwa kunizidi. Kwa hiyo sijui labda wewe
Ukimsikiliza Lamata, hii ndo tamthilia ambayo ina bajeti kubwa kwa sababu tumefanya hiki na hiki, tumevunja gari, tumevunja nini, tumevunja nini. Ukimsikiliza Abduli pia wa Kombolela the same, naye atasema kwa upande wake ilibidi tu tufunge mtaa tuweze kupata kitu kizuri hichi. Umeshaelewa? Wewe unaamini kabisa kupitia hizi tamthilia zako zote umezifanya, kuna baadhi ya tamthilia ambazo umefanya nafika kwenye bajeti zao?
labda wangewauliza wao kama tamthilia zao zinafika kwenye bajeti yangu. Mimi sidhani kama wanafika kwenye bajeti zangu mimi.
Okay.
Yeah.
Okay. Na wewe ni producer pia mkubwa tu kwenye au maproducer ambao mimi nimewataja, yupi ambao unaona huyu bwana ni simuwezi huyu, au huyu anafanya vizuri sana?
Hamna, wanafanya vizuri wote kiuwe, no producer anafanya vizuri, lakini hamna producer ambao nasema simuwezi kwa sababu aina ya movie ambao wao wanafanya na mimi nafanya ni tofauti.
Okay.
Yeah.
Lakini umeshawahi kuapply kwenye hizo TV zao ambazo wanafanya kazi, kwa maana kupeleka na tamthilia yako iweze kuonekana kwenye hizo channel, au wewe bwana, mimi nimesema mimi nanang'ania YouTube tu, YouTube ambapo ndo pataweza kunipa mimi vibunda bana?
Sijawahi kiukweli, na hata walionicheki hawakuwa na pesa ya kunilipa kwa sababu hawajafikia kiwango ambacho mimi
Wameshawahi kukucheki lakini. Okay. Makubaliano ya kufika kwenye familia.
nafikia kwenye nanili, sababu leo wao wananunua episode si milioni 2.5.
Okay.
Inawezekana nikaposti YouTube sipate hiyo milioni 2.5 episode moja, nikapata hata 500,000, nikapata pengine milioni au shilingi ngapi, laki inawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo thamani ya kuwafikia watu wengi zaidi ni kubwa sana. Kwa hiyo kama unataka kunilipa milioni 2.5 na nisiachie YouTube, basi hii pesa ni ndogo, inabidi niongeze zaidi ili nione nimepoteza kutazamwa na watu wengi, ila nimepata pesa nyingi.
Unaamini ikitokea siku YouTube ikafungwa ndo anguko la Clam?
Haiwezekani hicho kitu. Haiwezekani. Ukiangalia hata TikTok mimi ni watu ambao wanaongoza kuwa na namba nyingi.
Okay.
Yaani ukija TikTok mimi ndo naongoza kuwa na namba nyingi katika wa content creator wote. Mimi naongoza kuwa na namba nyingi.
Okay.
Basi nitaachia movie zangu TikTok. Njoo Facebook mimi ndo naongoza kuwa na namba nyingi.
Sure.
Mimi naongoza kuwa na namba nyingi, mimi ndo naongoza kwa kutoa hela nyingi. Naongoza kwa viewers wengi Facebook. Kwa nitaachia movie zangu hata Facebook.
Wakikubalia huku.
Wakinibania huku na nini? Ikia Facebook search content creator au producer wako wa movie za YouTube yoyote unayemwamini au comedian yoyote unayemwamini kwamba ni mkubwa.
Yeah.
Njoo Facebook search namba zake, eka namba zangu.
Okay.
Njoo nini TikTok search namba zake, search zangu.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi nipo kila taa, niko full afu najiamini afu napenda sana.
Noma sana, noma sana. Hivi kwa nini comedian wengi hawapendi kuja kwenye soko la YouTube? Wanakuhofia? Kuna ugumu gani ambao unaona kabisa kwamba haya maji haiwezi kufika kwa sababu kuna ugumu moja mbili tatu?
Kwanza asilimia kubwa wanakuaga makomedian wengi wanakuaga hawako sawa, hasa makomedian wetu wa Bongo, padisha akili zao zinakuwa hazipo sawa. Ya, ni huu ni ukweli. Ya. Watu wengi tunaona wale wanachekesha hawachekeshi, wanakuaga madishi yamewayumba.
Okay.
Kwa hiyo sasa unajua YouTube inahitaji mtu kidogo akili imetulia, kamke mali uweze kuiendesha. Ukiona una udishi udishi kidogo inakuwa mchongo.
Yeah. Leo niko na mshikaji wangu Cram, tumepiga story nyingi na nilikwambia kwamba tuko kwenye behind the scenes za Big Boss. Kwa hiyo tulipiga story hapa, lakini pia kama unaona mazingira watu wanaendelea kushoot kule, tuko Ununio, view ya beach kama unavyoiona. So mwenzetu, ndugu yangu, hebu tuende kwanza kwenye location.
Atone mbele.
So location inayofuata ni usiku. Tunataka tuone Big Boss inashutiwaje usiku na simu gani na simu gani ambazo zitapigwa hapa. Lakini story, mimi na mwanangu tunapiga leo story kupitia batani. Twenzetu mzee.
Ah, poa poa.
Pandisha juu juu kabisa. Juu. Ah, zile begi pale wasaidie kutoa.
Hapa fresh. Nasikika fresh.
Ah, zile begi pale.
Hapo nyama.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.